Na mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena nzuri nikukaribishe katika kipindi cha dakika 45, kipindi ambacho kujia kila Jumatatu saa 3 usiku na kurudiwa Jumatano saa 7 mchana. Na kualika naitwa Selemani Semunyu, kwa moyo mkunjufu kabisa na kusitwe sote mpaka tamati ya kipindi hiki. Na kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tumekuwa tukikutana na viongozi mbalimbali, na siku ya leo tumeweza kupata nafasi nzuri kabisa ya kukutana na aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ni mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama, lakini pia mambo ya nje, na pia ni mbunge wa Monduli, Mheshimiwa Edward Lowassa. Karibu sana mheshimiwa katika kipindi chetu.
Asante sana, asante sana.
Na kwa muda mrefu naweza kusema umekuwa kimya, lakini pia nimekuwa akizungumza kwamba mheshimiwa yuko hoi, anaumwa, taabani, amepata stroke na vile na vingine. Vipi hali yako, pengine tukianza na hapo?
Mimi namshukuru Mungu. Kwanza la ukimya, ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo natumia nafasi hiyo kukaa kimya, kutojihusisha na masuala mengine, kunyamazia, kuangalia wenzangu waendelee na kazi bila kuwasumbua na kusema mambo ambayo yanaweza kuwakatisha tamaa. Lakini afya yangu namshukuru Mungu. Kama nilivyotoka Ujerumani niliwaeleza waandishi wa habari kwamba afya yangu ni nzuri, inaendelea vizuri. Sikupata stroke yoyote, nimekwenda kwa medical check up kama kawaida. Niliwaeleza na matatizo ya jicho kidogo, lakini nilifanyia operation miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo huwa nakwenda ku check up mara kwa mara, lakini afya yangu ni nzuri. Kinachonishangaza mimi ni spidi ya kuandika uongo juu ya afya za watu. Tabia hii ya kutakiana mabaya, ya kuombeana mabaya, kutakiana kwamba mtu ni mgonjwa wakati hayuko. Unajua unaandika uongo, unajua si mgonjwa lakini unamtakia ugonjwa. Ni tabia ambayo inanisikitisha kidogo, haikuwa nchi yetu na utaratibu wa namna hiyo. Lakini nawashangaa sana wanaoandika. Lakini nataka kuhakikishia Watanzania na wanaonitazama, afya yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fit kwa jambo lolote.
Nini msingi wa haya ambayo yanajitokeza sasa? Manake kama unavyosema kwamba sasa Watanzania tumekuwa tukitakiana kama mabaya, tukitakiana magonjwa, tukiombeana vifo badala ya kutakiana afya njema na mengine mengi. Nini ambayo unakiangalia kama mzoefu?
Mi nadhani siasa za chuki tu. Chuki na upotoshaji. Kuna watu katika vyombo vya habari wanatumika na wanasiasa wenye nia zao na malengo yao. Kwa hiyo wanaandika vitu ambavyo ni vya uongo. Kwa mfano, juzi nimezungumza habari ya uamuzi wa kamati, na nilikuwa na wanajumbe wa kamati yangu, ya uamuzi wa kamati yetu kuunga mkono serikali kwa kauli iliyotoa kuhusu swala la Malawi. Lakini kauli ile imepotoshwa, nimeandika nimetangaza vita, nimekuwa amiri jeshi mkuu, kitu gani, ambayo ni uongo mtupu. Nilisema na napenda kurudia. Nilisema kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama inaunga mkono kauli ya serikali kuhusu swala la mgogoro wa Malawi.
Sio kwamba mlitangaza kauli, mnaunga mkono kauli ya serikali.
Kwa serikali hatukutangaza kauli sisi, hatuna kama wabunge hatuna kauli. Mwenye kauli ni serikali. Na mwenye kauli ya mwisho ya kutangaza vita ni amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Tunajua mipaka yetu. Lakini tumetangaza tu kwamba sisi kama wabunge wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama tumeita vyombo vya dola, tumeviuliza hali ikoje, wametueleza maelezo mazuri kabisa ya kuridhisha ambayo tumewaambia Watanzania kwamba tukazane sana, tuombee jambo hili kadri inavyowezekana, tusifike kwenye vita. Tuna historia ya vita Tanzania. Tulivamiwa na Idi Amin, tukaingia kwenye vita, tukaambiwa tutafunga mikanda miezi 18, ikawa miezi 18, miaka 18, miaka 18, ni tabu tupu na adha. Tunajua Watanzania wengi hawapendi vita, lakini tuliwatahadharisha wenzetu wa Malawi kwamba tuzungumze, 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 tuelewana, tusifike mahali ambapo tutafika kwenye vita. Ndio tukasema, tukatumia mfano wa Wakatoliki. Wakatoliki wanapokuwa wanamchagua Pope mkubwa kabisa wa dini yao, hukaa ndani, wakaomba, wakasali mpaka mwezi moshi utoke.
Moshi mweupe.
Sasa na sisi tukataka mawaziri hawa wanaozungumza juu ya amani kati yetu na Malawi wazungumze, wazungumze mpaka amani ipatikane. Tusifike mahali ambapo tutalazimika. Ila tulisema tunawatahadharisha wa Malawi wasitufikishe mahali ambapo tutasema nguvu yetu, tutajaribu kutumia nguvu yetu ya kijeshi. Tukasema kama ikifika hapo Watanzania watakuwa tayari, maana kutetea mipaka yao watakuwa tayari. Lakini wanataka kwanza nguvu zote, all diplomatic means, njia zote za kidiplomasia zizungumze, zungumze, zungumze. Tukishindana sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe, tutafute mtu wakati wa kutusaidia, lakini tusifikirie vita. Tuombee, na tukataka Watanzania tuombee kabisa tusifike kwenye vita. Tufike mahali tuelewane. Jambo hili la kihistoria linajulikana, mipaka duniani inajulikana inakopita, historia inajulikana ya Heligoland Treaty na Uingereza na Wajerumani, mambo yanayofahamika. Mahusiano yetu kati ya Malawi na Watanzania yanajulikana.
Wa Malawi walioko upande wa ziwa ni Watanzania, wa Malawi ni kabila moja na wale walioko upande wa pili wa ziwa. Walioko Malawi wakiongea kabila chao ni kile kile wanachoongea wa Tanzania bara. Kwa hiyo hawa ni watu, ni ndugu, tusifike mahali ndugu tukapigana, hatuna haja. Lakini jambo limepotoshwa, nataka kuweka sawa kwamba sisi tunasema tuzungumze, tuzungumze, amani ipatikane kati yetu na Malawi.
Upo kwenye serikali kwa muda mrefu, siasa muda mrefu, na hili jambo wanasema lina kama historia. Pengine wewe kihistoria unaonaje hili swala la Malawi na sisi, kuacha hii kauli ya serikali ambayo nyinyi kama kamati mliunga mkono, lakini huu mgogoro unasema una historia wa muda mrefu na wewe upo muda mrefu
Iko Heligoland Treaty ya mwaka 1890 kati ya Wajerumani, na wakati ule ndio walikuwa wanatawala nchi hizi. Walipokuja kwenye miaka ile ya kupokezana na Waingereza, hawakuweka mpaka, waliwaachia Waingereza waweke mpaka. Waingereza hawakuweka huo mpaka mpaka leo. Lakini duniani inajulikana mipaka kati ya nchi na nchi huwa unatumia katikati ya ziwa. Kwa mfano, Nigeria walipokuwa wanagombana na Cameroon, uamuzi ulitoka Umoja wa Kimataifa kwamba mpaka unakuwa katikati.
katikati.
Kwa hiyo ni jambo linalozoeleka tu, hata wa Malawi na wenyewe wanajua kwamba kwa kweli mpaka uwe lazima uwe katikati. Na mimi nafurahi baada ya maneno yetu wamekubali kuzungumza, wamekubali kueleza swala la mipaka. Nadhani tutafikia mwafaka tu. Si jambo la kutugombanisha, la kutupiganisha, ni jambo la kuelewana. Kwenye siasa mazungumzo ni muhimu sana. Hata wanaopigana wapi wapi huko duniani wanazungumza. Ukishazungumza mtaelewana tu.
Na kama ambavyo wao pia wamesema pia wako tayari kupigana vita na Tanzania, lakini watalipeleka hili swala ngazi ya kimataifa. Ukitazama utaratibu wa kimataifa katika kushughulikia masuala haya, unahisi watatupeleka pia kwenye suluhisho kama hilo ulisema sasa, kama inazungumzia maziwa tukata katikati, unahisi kunaweza kuwa na mabadiliko katika maamuzi ukiwa mzoefu katika masuala ya kimataifa pia?
Mimi naamini hata wakitupeleka huko tumejipanga vizuri. Historia inajulikana. Lakini kuna precedents, mambo huamuliwa kwa kufuata precedents. Cameroon na Nigeria walipogombana, mpaka umewekwa katikati ya ziwa lile. Na mimi naamini Malawi na Tanzania mpaka utawekwa katikati, ambacho ndicho tunachodai. Ni jambo lalo la kawaida tu, sioni tatizo mimi. Mimi naamini katika mazungumzo yetu tutaelewana. Naamini kabisa. Wana mkutano mawaziri wale tarehe 20 mwezi wa 8, hatujui matokeo yake, lakini tungojee matokeo. Nadhani watakwenda vizuri.
Na hapa pia wamekuwa wamehusisha hili Malawi ambayo wamelileta sasa kama ni kutokana na rasilimali ambazo zinapatikana sasa katika ziwa lile, na tayari walikuwa wameshaanza utafiti. Huoni pengine, na siku zote sehemu penye mnyang'anyano wa chochote, hata pesa tu huwa zinagombanisha mpaka ndugu, huoni hili linahusishwa hapa linaweza lika, au wewe hulihusishi na hizi rasilimali ambazo zinapatikana pale?
Ni vigumu kutolihusisha na rasilimali zile, kwa sababu wao wenyewe ndio wameanza. Katika ziwa lile wamegawa vitalu nadhani vitano. Wamepa makampuni ya kimataifa kutafuta gesi na mafuta. Kwa hiyo kila kimoja imepewa kampuni ya kimataifa kutafuta gesi na mafuta. Inasemekana, natumia neno inasemekana in inverted commas, kwamba inawezekana kuna gesi nyingi na mafuta mengi. Kwa hiyo ikawa chanzo cha kusema changu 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 changu. Lakini kama kipo ni chetu sote, upande huu Malawi, upande huu Tanzania. Lakini naamini hata katika kugombea rasilimali hizo zinaweza kuzungumzika, mkaelewana, mkagawana. Sisi wote ni maskini, tutagawana, tutaelewana tukugawana.
Na ukitazama sisi Tanzania kidiplomasia ni watu ambao tunasema Tanzania imebobea kwa diplomasia ukilinganisha na nchi nyingi sana za Afrika. Lakini ukiangalia Malawi hivi karibuni walikuwa wanatakiwa kuandaa ule mkutano wa AU, ikashindikana kutokana na swala la Sudan kule na Rais Omar al-Bashir. Lakini sasa umekuja kwenye hili la rasilimali ya gesi ambayo tunajua kabisa mataifa makubwa pia yanaitaka hii rasilimali. Ukitazama hiyo na diplomasia iliyopo, huoni patakuwa na ugumu pengine wa hii rasilimali, pengine watu ambao wanaitaka rasilimali kupitia Malawi si washirika wazuri wa Tanzania pengine?
Kwanza mkutano wa AU kama walivyoeleza katika vyombo vya habari, walikataa kwa sababu walisema akija Al-Bashir wangemkamata. Uamuzi wa Al-Bashir kutokamata ni mkutano, ni maamuzi ya AU, sio wa kikao kimoja, sio wa nchi moja. Kwa hiyo wasingeweza wao kusema watamkamata kwa sababu uamuzi ule ni wa AU kama nchi. Lakini vile vile AU ilizingatia mambo mengi na ni vizuri kuheshimu maamuzi yao. Hivi hii mahakama hii Ni kwa ajili ya viongozi wa Afrika peke yao. Hakuna viongozi ambao wamesababisha vita katika nchi zao, tunajua wamesababisha vita mpaka mbona hawajapata katika mahakama hii. Kwa mimi nafikiri nakubaliana na mkutano na maamuzi ya AU, naheshimu pia uamuzi wa Malawi kwamba hawamtaki Al-Bashir na wana vigezo vyao, sitaki kuviingilia. Lakini kwa rasilimali, kwa diplomasia ya kimataifa kama ulivyosema, tumebobea, tutashiriki katika mapambano hayo ya kidiplomasia na tunaweza kushinda tu. Mimi na hakika tutashinda.
Sasa kumekuwa na fikra hapa mheshimiwa, kwamba pengine nasema kwamba wewe unafahamu pia hii diplomasia kubwa ya Tanzania tulionayo, kwamba pengine huku kutofautiana kwa misimamo ya Malawi na AU ambayo ilikuwa kama kutofautiana, maana hata rais wako nafikiri hakuja katika ule mkutano wa AU, ingawa sio lazima yeye kuweza kuhudhuria. Pengine kukawa na nguvu nyingine ya ziada ambayo haiko iko tofauti na Tanzania ambayo pia misimamo yake iko sambamba na AU.
Mimi nadhani Watanzania hawatishiki na nguvu ya ziada. Kwa sababu nguvu ya ziada na sisi tuna uwezo wa kuzikusanya tukawa nazo. Sisi wenyewe kwa jambo lenyewe lilivyo bayana, hatuna sababu ya kutishika. Hata kama kuna nguvu ya ziada mtu anaosukuma, mimi nadhani Watanzania katika umoja wetu tunaweza kusimamia diplomasia ya kimataifa tukafanikiwa katika jambo hili.
Na tukiacha hapo sasa kidogo tuje kwenye, kwa sababu huko kwenye kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama. Tanzania sasa tumekuwa na matukio ya wahamiaji haramu sana, na hivi karibuni watu wakazungumza kwamba pengine ikatishia usalama wa nchi yetu. Hili la wahamiaji haramu unalizungumziaje kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Nakubaliana na wewe, limekuwa tatizo kubwa ndani ya nchi yetu. Watu wanatoka kule kaskazini wanakuja mpaka hapa, wanapita kwenye mipaka yetu katika nchi yetu, wanakwenda South Africa ambako wanaamini wakifika wanapewa passport ya kwenda kokote duniani. Lakini jambo gumu kwa sababu ni maisha ya binadamu. Mimi ni kuvitaka tu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na kuwataka Watanzania. Hapa ndipo Mungu, hii ndio ardhi Mwenyezi Mungu aliyotupa. Kwa busara zake ametupa eneo letu. Haiwezekani tukaachia eneo hili likawa shamba la bibi, kwamba kila mtu anakuja anakaa, kila mtu anakuja anakaa, kila mtu. Haiwezekani, haiwezekani. Kama ni ukarimu, tumekuwa wakarimu sana. Sisi tumekuwa na wakarimu na Burundi pale. Wamekuwa na matatizo, tumewaruhusu waingie. Wanyarwanda wamekuwa na matatizo, tumewaruhusu waingie. Watu wanatoka Ethiopia, anapita Somalia, anapita Kenya. Mbona asisimame huko? Kwa nini aje mpaka Tanzania? Nadhani tusikubali jambo hili. Swala hili la Watanzania kuwa macho, kuwa makini kwamba jamani, rasilimali mliopewa na Mwenyezi Mungu ni hii ya ardhi. Haiongezeki. Nyinyi mtaongezeka vizazi na vizazi, lakini hii haiongezeki. Mkiachia mkaitapanya kwa watu wote, kwa kila mtu ajaye akageuza shamba la bibi, ni madhara kwa watu wetu, ni madhara kwa vizazi vyetu.
Na ukiangalia kiini chake hasa wapi tunahisi tumekosea? Umekuwa waziri mkuu, nafasi ambayo kiukweli ni kubwa sana kwa nchi yetu, lakini pia umekuwepo katika serikali yetu kwa muda mrefu, unaifahamu vizuri, unafahamu majiografia zetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunakosea wapi? Maana yake ukiangalia wahamiaji haramu wanapita, pengine wanapitia labda mpaka hata kama ni Holili huku, unakuta anakuja kukamatiwa huku karibu na Mbeya, au anakuja kukamatiwa Morogoro, katikati kabisa ya nchi yetu. Wapi unafikiri tunakosea?
Mimi nadhani tusimlaumu mtu. Tukubaliane tu kwamba ni jukumu letu sisi na vyombo vya dola kusaidia vyombo vya dola, kwa sababu wanaosaidia ni Watanzania wenzetu, wanaosafirisha ni Watanzania wenzetu. Tusaidiane kama taifa, kama nchi, tusaidiane na vyombo vya dola. Tusipowasaidia vyombo vya dola hawezi kujua, lakini wanasafirisha malori yetu, malori ya Watanzania wenzetu, Watanzania wenzetu wanashiriki. Tushughulike nalo kwa pamoja, tusipeane lawama, tushughulike nalo kwa pamoja, tuangalie nini kinawezekana, nini hakiwezekani, kwa nini tumefika hapo.
Lakini mheshimiwa, umezungumzia hapo kidogo kwamba ni kweli Watanzania wanashiriki. Kwa hiyo moja kwa moja Watanzania tuna tatizo zaidi.
Ni ubinadamu tu. Wenye makosa wako Tanzania, wako Kenya, wako kila mahali. Makosa tu ya kibinadamu.
Na hili tukiendelea kuliacha kama Watanzania
ni baya sana. Nimetoa maelezo yangu, ni baya sana, lakini tushirikiane. Swala ni kushirikiana na vyombo vya dola, viwe makini zaidi, viwe na hatua zaidi kuhakikisha kwamba wanachukua hatua zinazopasa. Hata hizi zinatosha, ni nzuri, lakini unapowachia wanakuja kukamatiwa huku mpaka na katikati hapa Kongwa. Unawachana na kukamatiwa katikati ya Malawi kule, ni mbaya sana. Lakini naamini tukishirikiana na vyombo vya dola tunaweza kuvuka.
Na mtazamaji wa ITV, ni kipindi cha dakika 45. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, na siku ya leo nimepata nafasi ya kukutana na alikuwa waziri mkuu wa Tanzania, ni mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje, ulinzi na usalama, lakini pia ni mbunge Wa Monduli, Mheshimiwa Edward Lowassa. Kwa bado tunazungumza mengi na bado kuna mengi ambayo yanaendelea kujitokeza na tutaendelea kuzungumzia haya na yale. Mlifanya ziara ya labda nimegusa mambo ya nje, mlifanya ziara katika balozi zetu mbalimbali, pengine kwa maslahi ya Tanzania, kwa sababu mpo mmetuwakilisha kule kamati ya bunge, mmetuwakilisha wananchi. Vipi hali ya balozi zetu? Maana hata bungeni alijitokeza maneno kweli aibu tupu.
Ni kweli tumetoka kamati yetu iliruhusiwa na Mheshimiwa Spika kufanya wajibu wake wa kuangalia mambo ya Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kibali cha Spika tulisafiri, tuligawana, tukaenda nchi mbalimbali tunako ambazo tunazo balozi zetu. Wimbo ni mmoja, liturujia na wimbo ni aina moja. London watakueleza tatizo la fedha, New York watakueleza tatizo la fedha, Canada watakueleza tatizo la fedha, South Africa watakueleza tatizo la fedha. Kila mahali liturujia inayoimbwa ni moja, kwamba kuna matatizo makubwa ya fedha katika balozi zetu, makubwa sana ya kibajeti, ambayo yanatokana na uwezo wa nchi, lakini kwa kweli ni matatizo makubwa sana. Kwa mfano, unafika mahali mishahara imechelewa kwa miezi 6, mishahara imechelewa kwa miezi 3. Yule mtu yuko kule nje, hana mjomba, hana shangazi, anafanyaje? Lakini sio hivyo tu, zinachelewa fedha za kulipia pango. Anakuja mwenye nyumba na kuambia, bwana, nataka utoke, hujalipa pango langu, nataka utoke. Aende wapi ugenini? Sio hayo, wanaacha kupeleka fedha za gesi wakati wa baridi. Kwa hiyo mnashindwa kuwasha hita za kufanya nyumba iwe na wakati wa baridi, inahitaji kuwasha ili joto lipatikane. Hakuna fedha. Ni matatizo makubwa sana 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 ya fedha. Kwa hiyo athari zake zipo katika maeneo mengi. Kwanza, ina moral ya watumishi wetu nje ya nchi ni ndogo sana. Lakini morali hii inaharibiwa zaidi kwa sababu Wizara ya Mambo ya Nje imekuwa wazito kidogo kujibu barua zao, kujibu simu zao na kuwasaidia wanapokuwa na matatizo hayo ya kiuchumi. Kwa hiyo ni matatizo makubwa ya kiuchumi. Kwa mfano, kuna nyumba ambazo tumenunua pale Washington, tumenunua nyumba, jengo kubwa tu linahitaji ukarabati wa dola kama milioni 1 ili mpangishe kila mwezi mpate dola 400,000. Jengo limekaa, tumeliacha, halina mpangaji, halina kitu kinachofanyika. Mambo mengi sana. Kuna jengo la balozi wetu Canada limeharibika kule chini ya kukaliki. Fedha zimepelekwa, wanaomba uamuzi sasa wa kumruhusu balozi ahamie hotelini au mahali pengine kwenye nyumba nyingine wakati inatengenezwa. Imechukua zaidi ya miezi 6, uamuzi hautoki. Kwa hiyo kuna matatizo yako matatizo ya kiuchumi, ya kifedha, lakini kuna uamuzi pia, kuna matatizo pia ya kuchelewa kwa kutofanya maamuzi pale wizarani. Tumeyazungumza kwenye ripoti yetu, tumewasilisha kwenye bunge, lakini spika amekubaliana na sisi kwamba ripoti haikupata mjadala mzuri. Kwa hiyo tunatafuta nafasi nzuri ili ripoti ile ipate mjadala mzuri zaidi, ikiwezekana kuwashirikisha na mabalozi wetu wa nje ili tuangalie kwa pamoja tunafanya nini kubadilisha hali hii.
Na pengine kwa hali hii tunavyoendelea sasa, hatutaweza kwa jinsi ya ziara yenu mmefanya, hatutakumbwa na kashfa ya kutolewa vitu nje katika balozi mbalimbali ambazo mmejaribu kuzunguka kwa hali ilivyo sasa.
Watajitahidi, naamini. Ni aibu sana kwa nchi yetu kwa sababu hawa wanabeba bendera ya Tanzania. Chochote kinachotokea kwenye nyumba ya Mtanzania ni heshima ya Mtanzania. Na hana cha kufanya kwa sababu kama hana hajaletewa pesa afanye nini? Lakini kwa mfano tuna viwanja pale London. Tunataka kuvijenga. Wameomba kibali kutoka, walifanya utaratibu wa benki, lakini baadaye wameshakuwa tayari wakaambiwa wasijenge. Viwanja vile vinavamiwa na nini wanaitwa usiku wa nani mnaoita Vibaka.
Vibaka.
Wanavamia maeneo yale, wanakaa kule, inakuwa majirani wanalalamika kwamba balozi wa Tanzania wanaleta matatizo kwa sababu vibaka wanavamia maeneo yao. Lakini pale wana sheria pia. Kibaka kishavamia kwenye nyumba ikaa wiki 2, kumtoa mpaka mahakama ni miaka 2 3. Kwa hiyo wana kazi ya kulinda maeneo yale, wana kazi ya migogoro na majirani. Kwa hiyo tumelizungumza, tutaendelea kulizungumza tuone jinsi gani mambo yale yanaweza kubadilishwa.
Pengine balozi zetu ni nyingi sana, pengine zingine zifungwe, pengine uwezo umekuwa mdogo, maana
Kufunga sio suluhu, kufunga sio suluhu. Sisi tunafikiri kwanza wanahitaji kuanzisha balozi nyingine nyingi zaidi. Kwa mfano, kama si balozi ndogo, Marekani pale, Marekani ni taifa kubwa sana. Wanaokuja kwenye utalii Tanzania wako upande mwingine huko Las Vegas, pwani ya upande huu.
Mpaka aje pwani ya upande ule ni mbali sana. Kwa hiyo ni vizuri kufungua vituo Los Angeles pale, ubalozi mdogo wa kushughulika na visa na watu wanaotaka kuja Tanzania. Kwa hiyo kuna haja ya kufungua balozi nyingine, hata kama ni kufungua ndogo, lakini ndogo ambazo tunaziweza. Kufunga si suluhu, ni zile zilizoko kuzitumia kikamilifu na kutumia utaratibu wa balozi ndogo kufanya kazi hizo.
Na vipi mipango yenu ya baadaye, kwa sababu kuna balozi za nchi za Afrika pia na zenyewe pengine
Wameenda. Kuna mtu alisema kwenye gazeti kwamba hatujaenda, lakini tumekwenda Uganda, tumekwenda South Africa. Wimbo ni ule ule, ndio nimeita liturujia, ni hiyo hiyo, jambo lile lile
Tutatokaje sasa hapo? Na kasungula ketu tunaimba kwamba ni kadogo.
kadogo kakitumika vizuri. Kwa mfano,
Yeah.
inataka maamuzi. Sisi tunategemea kujenga nyumba kwa kutegemea fedha za budget, lakini duniani kuna mortgage finance. Unaweza ukatumia nyumba ile ile ukaipangisha ukapata mkopo kutoka benki. Jambo hili haliruhusiwi kwenye sheria zetu. Tumewataka watazame upya ile sheria ili waruhusiwe kule kwa mortgage finance kununua nyumba na kuuza nyumba na kujenga nyumba za ubalozi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pendekezo letu tumesema kiundo chombo cha kusimamia rasilimali za nyumba katika balozi zetu. Tukiwaachia mabalozi wafanye kazi hii tunawaonea, hawajasomea, alafu wanakuwa frustrated, hamna hela zinazokuja. Tuwape watu wanaojua kazi hii, kama labda National Housing au board TBA au chombo kingine. Walikuwa na watu fulani zamani, Captain Ibrahim alikuwa balozi pale, alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuangalia nyumba katika balozi zetu, lakini amestaafu. Baada ya kustaafu, kuna msaidizi alikuwa naye, naye amestaafu. Kwa hiyo hakuna mtu anafanya kazi hii. Kwa hiyo ni eneo ambalo limeachwa, na ukiwacha Foreign Affairs walivyo na mambo mengi, hili halijapata msukumo. Mimi naamini wakifanya hivi, chombo kikipatikana, wakubali mortgage finance, mambo haya yatabadilika.
Na hapo umezungumzia NHC. Kwa sheria zetu unavyoona unatazama, kwa sababu hili ni shirika la serikali, haliwezi kisheria ukiangalia, haliwezi kupewa jukumu ya kusimamia pia na hizi nyumba za serikali zilizo nje kwa ajili ya kuziendeleza huko.
Tumetoa mapendekezo kwenye serikali, tungojee mapendekezo yatakuwaje.
Lakini ukiangalia kuna mgongano hapo wa kisheria kama
Hakuna mgongano, lakini hata TBA hakuna mgongano wa maslahi. Hakuna. Lakini kwa mfano NSSF walikubali kukopesha ubalozi wetu Uingereza kujenga nyumba. Baadaye wizara ikakataa kwa sheria fulani fulani walizotumia. Tunataka sheria hizi zitazamwe upya ili turuhusu mashirika haya ya jamii yawekeze nje kwa kutujengea nyumba za mabalozi, nyumba za maafisa wetu. Ni eneo ambalo tunaweza kutazama, na mimi nadhani tukifanya kikao cha pamoja tutakubaliana vizuri.
Kwa pengine tunaweza tukatoka mbele zaidi, tukaenda mbele zaidi.
Matumaini ni hayo, tukifanya maamuzi ya msingi.
Maamuzi. Na sasa kabla hatujaingia hapo, nikataka tuzungumze kidogo kwa sababu mambo ya nje, tuzungumzia ushirikiano wa kimataifa. Kuna swala ambalo linajitokeza hapo likazua mjadala wa DRC na Rwanda hapo, hata rais wetu akaliingiza kwenye mkutano wa EU, alikuwa amelichomoa pale. Kwa ni jambo ambalo Tanzania pia linatumiza, wako jirani hapa. Ili pengine
Nisingetaka kusema kwa sababu sina taarifa sahihi za wataalamu, kwa hiyo kulisemea nazo kama ulizonazo wewe kusoma kwenye magazeti, kwenye internet, kwenye blogs. Ningetaka tupate taarifa vizuri ndipo niweze kusema. Lakini definitely ni jambo si zuri kwa sababu ni majirani hawa.
Yeah. Yeah.
Majirani wakigombana ni hasara kwa majirani wenzao.
Sawa,
Na nimeona hatua za Umoja wa Mataifa zimeanza kuuma. Leo katika vyombo vya habari wametangaza kwamba Rwanda wanataka Watanzania wa Rwanda wachangie budget kwa sababu misaada ile imezuiwa kwa sababu ya hatua zao dhidi ya Kongo na DRC.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani inabidi nipate details vizuri nilizo kusema.
Vizuri uweze kuona ni turejee kwetu hapa, hali yetu ya uchumi. Hali ya uchumi Tanzania inakuwa, maana unakuwa, lakini kwa wananchi wa kawaida ukuaji huu wa uchumi wa pato la taifa kama hauhakisi vile. Yaani ukizungumzia tumekuwa kwa 2%, lakini maisha ya Watanzania bado ni magumu. Pengine hili unalitazamaje?
Kwanza mi nadhani ni vizuri kukiri kwamba serikali imefanya mambo makubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Makubwa sana. Inawezekana kwenye na ni kweli kwenye mifuko yetu bado haijaonekana, lakini kwa maana ya miundombinu, barabara za lami zilizojengwa nchini ni nyingi sana. Jitihada hizi ni kubwa. Maeneo ya miundombinu yamefanyika vizuri sana.
Lakini nakubaliana na wewe, hali ya uchumi kwa mwananchi wa kawaida haijamfikia kwenye mifuko yake. Inflation iko asilimia 17.9 na imekuwepo hapo kwa muda mrefu kidogo. Wakati wa Rais Mkapa ilishuka. Sasa kuna maeneo ambayo mimi nadhani ni vizuri yafanyiwe kazi. Moja, food deficit. Tuangalie uwezekano, kwa sababu mavuno yametokea. Tulifikiri mavuno yakitokea inflation itakwenda chini, lakini mavuno yametokea bado inflation imebaki. Tuangalie uwezekano wa kuongeza hizo hizo barabara kuwawezesha wakulima wakawahi kwenye masoko. Kwa mfano, wanaolima mazao yao Ruvuma, tusiwalazimishe kuuza mazao yao Arusha, hata kama Arusha kuna njaa, kwa sababu gharama za kupeleka mahindi kutoka Ruvuma mpaka Arusha ni kubwa sana. Heri uchukue, kuna mtu aliwahi kupiga hesabu kutoka wakati kutoka Rukwa kuja kaskazini ni sawa sawa na kutoka Marekani kuleta Tanzania. Ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuangalie swala hilo la kilimo, access to markets. Wakulima wapate nafasi ya kuuza bidhaa zao kwa uhuru, kwa haraka na kwa bei nzuri. Hilo ni muhimu sana. La pili ni mafuta. Haya mafuta tunayoagiza kutoka nje yanatusaidia, yanatumiza kwenye inflation. Bei mafuta inapokwenda duniani juu inakuwa ngumu. Tungeangalia mawezekano mawili. Moja wanafanya sasa hivi na kununua kwa wingi ili bei ikishuka tuwe tunayo ya kutosha. Lakini wenzetu kuna kitu wanaita hedging. Wana hedge dhidi ya bei ya ile mafuta, wananunua wakati ile ikiwa chini, wana hedge, wanaleta nyumbani. Lakini kuna jambo nyingine kubwa zaidi la serikali kupunguza matumizi. Lazima serikali ipunguze matumizi. Katika hali hii, ili kupunguza inflation ni lazima kupunguza matumizi. Lazima sana. Lakini la lingine linalofuata ni kilimo. Tusimamie kilimo ambacho kinatuwezesha kupata chakula cha kutosha. Mashamba makubwa, kilimo cha mashamba makubwa naona hakijapata tafsiri nzuri, kuna watu wanakipinga, lakini kilimo cha mashamba makubwa ni solution, na kilimo cha umwagiliaji ni muhimu sana. Tufanye maeneo haya yatatusaidia kuendeleza kushughulikia kidogo swala la inflation katika nchi yetu. Lakini bado kuna maeneo mengine ya kifedha ambayo nadhani ni vizuri gavana wa Benki Kuu akaulizwa, mbona ulituahidi hiki hakijatokea, hiki hakijatokea. Lakini ya jumla ambayo naweza kusema kama mbunge ni hayo.
Hapana mheshimiwa, kwa sababu ngoja tuanze. Tumezungumzia vitu takriban, kuna chakula, barabara, miundombinu, hapo tumezungumzia mafuta, serikali, matumizi, kilimo, fedha, ambapo hapo kuna mambo. Hem, tukianza hapo kwenye chakula. Umesema kwamba tulitaraji kwamba msimu wa mavuno pengine bei zitakwenda chini.
Inflation.
Yeah, mfumuko wa bei utashuka, lakini bado tumeng'ang'ania hapa hapa. Kuna nini ambacho tunaweza tukakifanya hapo ukiangalia? Kwa sababu kama mbunge una wananchi kule Monduli ambao na wenyewe mfumuko wa bei unawakabili, lakini pia na wewe kama mbunge unapambana kuhakikisha tunashusha
Nimesema kwamba turuhusu kwanza, yani kwenda kwenye masoko, wanaita access to markets.
market. Yeah.
Kwenda kwenye masoko kuwe rahisi, barabara ziwe ziwepo, miundombinu iwepo. Haruhusiwi kuuza kokote. Anataka kuuza Kenya auze, anataka kuuza Zambia auze, mruhusu. Inampa motisha ya kuzalisha zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili nimesema kilimo cha mashamba makubwa ni muhimu. Tusikatae tu. Kuna matrekta leo yakipita hivi anapiga eka moja, akirudi hivi anapiga eka moja. Hawezi kumudu mkulima mdogo wa Tanzania. Ni mkulima mkubwa anaweza kumudu, anaweza kupata mikopo, anaweza kupata vifaa hivyo akafanya hayo.
Sisi tutafanyaje mfano kama kuna hilo la matrekta tu ambalo umezungumzia, ukiangalia wakulima wengi ambao ni 80% hali zao ni duni. Trekta kama hilo ukizungumzia,
Lakini trekta ni muhimu sana. Mimi nasifu.
unafikiri njia gani?